Stori kubwa asubuhi ya leo ambayo inaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya CEO wa WCB na Wasafi TV na Wasafi FM na Wasafi Media kwa ujumla, Diamond Platnumz kuweza kutangaza rasmi kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba kwa hivi sasa yeye yupo single na asilinganishwe na mwanamke yoyote kwamba ana mahusiano naye. Lakini kwa hivi sasa yeye ameweza kutangaza rasmi kwamba yeye Diamond Platnumz yupo single. Na ikumbukwe Diamond Platnumz ameshawahi kuhusishwa kwenye mapenzi na msanii wake Zuchu, ambaye tulikuwa tunaona kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea karibu na ambao vikiwa vinaashiria mahaba ya kati ya Diamond na Zuchu ambaye ni msanii wa WCB. Na ikumbuke kuna watu wengi sana wameshawahi kuzungumza kwamba Diamond na Zuchu wana mahusiano, lakini hivi leo Diamond Platnumz yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram muda si mrefu ameweza kuthibitisha kwamba kwa hivi sasa hana mahusiano na msanii yoyote. Kwa hiyo hizo tetesi za kusema kwamba yupo kwenye mahusiano na Zuchu sio za ukweli. Na hivi sasa kwa hiyo tunaweza tukasema labda Diamond na Zuchu wameachana kwenye mahusiano. Sasa hatujui ni kitu gani ambacho kitaendelea au ni kama kawaida ya Wasafi, kwa sababu Wasafi kwa kutafuta trending kwenye mitandao ya kijamii tunawajua kwamba huenda tu ni kiki ambacho amekiandika tu mtandaoni kwa ajili ya kutengeneza tension kwa mashabiki wao, na inawezekana kuna kitu ambacho kinakuja hivi karibuni. Inawezekana ikawa ni wimbo mpya ambao Diamond Platnumz anatarajia kuutoa. Na ikumbuke Diamond hivi karibuni aliweza kupost kionjo cha wimbo wao mpya ambao yupo studio na S2kizzy. Kwa hiyo huenda anataka kutengeneza tension kwamba kutumia kusema kwamba sina mke, atengeneze kama tension na kuweza kutoa wimbo mpya ili uweze kufuatiliwa zaidi. Kwa hiyo kikubwa tu mfuatiliaji wa Kabwema TV ni kuendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram. Usisahau kulike, kushare na kucomment, utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu. Pia usisahau kuweka notification on.